Lakini Mungu akikuangalia haupo katikati ya watoto wake, umeshakengeuka zamani. Lakini kanisani tunakuona kama wa kawaida, kama uko upande wetu. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu akikupima na kukuangalia, uko kinyume kabisa. Bwana asifiwe. Na dhambi zenu zimezuilia haya msiyapate mema, msiyapate kwa Mungu. Kila mkifunga na kuomba, Mungu hataki kujibu maombi yenu. Kwa sababu gani? Unatembea na falme mbili, kwa shetani huko, kwa Mungu huko, kwa mganga wa kienyeji hupo, kwa mchungaji hupo. Hatukuelewi. Bwana asifiwe. Elia anawaambia watu, chagueni mtakayemtumikia. Kama Baali ndiye Mungu, basi mfuateni huyo, na kama Bwana ndiye Mungu, basi tumfuate Bwana wetu kama alivyo. Sema amen. Leo kanisa tumekuwa na kitu ambacho kinaitwa uovu ndani ya kanisa. Dhambi ya vificho tunaviangalia. Bwana amenituma niseme hivi ya kwamba lazima tusimame kwenye neno lake na kulitendea kazi. Tusiende kama watu wa dini wasio na matumaini, twendeni kama watu wenye matumaini, ili tunaposimama maombi yetu yapate kibali mbele za Bwana majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kizuizi cha kwanza ya mtu wa Mungu kwenye maombi ni kutotubia dhambi zako na kuziacha. Kuna mwingine anatubu lakini haziachi. Bwana asifiwe. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Na kunywa pombe unaona ni raha, unalewa, lakini baada ya pombe utavuna uharibifu. Kuzini na kufanya uasherati utaona ni tamu, ni raha, lakini baada ya ni uchungu. Utatamani kutapika, lakini usitapike. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kuvuta bangi, ulikuwa una hela, unaona una hela nyingi, ni raha, lakini baada ya ni uchungu. Haleluya. Hey. Biblia inasema Mungu hajakiwi, hapana cha mtu ndicho atakachovuna. Umepanda maembe, utavuna maembe mama. Umepanda maparachichi, utavuna maparachichi yako. Hakuna mtu aliyepanda maparachichi eti akavuna maembe. No. Hakuna. Kile ambacho umekipanda katika mwili, maana yake utavuna mauti. Ukipanda katika roho, utavuna uzima milele. Kama tunataka maombi yetu yajibiwe, maana yake ishi maisha safi mbele za Mungu. Kila dakika jitakase. Epukana na dhambi. Bwana asifiwe. Tetemeka unapolisikia neno lake, ili Mungu atuhudumie, Mungu atusikie kama watoto wake. Lazima tusimame kwenye kusudi la Mungu kama kanisa. Lazima watu wa dunia waseme ya kwamba hawa ni Wakristo kwa sababu wanafanana nao, mwenendo ni kama Yesu, wana tabia kama Yesu, wananena kama Yesu, hawana madhambi kama Yesu. Yesu anawaambia Mafarisayo na waandishi, ni nani miongoni mwenu anaweza kunishuhudia kwamba nina dhambi? Hakuna aliyenyosha kidole akasema mimi hapa. Kwa sababu gani? Alikuwa na matendo mema, maisha safi ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Nasi kama tumeamua kumfuata Yesu, tumfuate Yesu kweli kweli. Na ukisimama kwenye imani ukaikataa dhambi, tunaye msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Huyu ndiye atakayekusaidia kuepukana na dhambi, anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Akija kwa ndani ya mwenye dhambi huondoa roho ya dhambi, anaweka roho ya utakatifu, anaondoa roho ya uchawi, anaweka roho ya utumishi ndani ya mtu. Sema amina. Apewe nafasi mwenyewe, na hakuna mtu aweze kushinda dhambi bila Kristo. Lakini ukishaamua ndani ya moyo wako, ndipo Mungu anaingilia kati kukusaidia kwa sababu umeamua. Lakini kama utaingia kanisani kama mtumbo, nataka nikuambie huwezi.
Nimeokoka, nataka niingie mbinguni, nataka nikisimama kwenye maombi Bwana nijibu. Ndipo Roho Bwana atasimama naye atakusaidia. Sema amen. Twende, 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 tukimbie. B, kutokuwa na moyo wa msamaha. Kutokuwa na nini? Na moyo wa msamaha, nayo ni kizuizi. Ni nini? Kizuizi cha maombi ya mtu wa Mungu. Mtu mmoja afungue kitabu cha Marko sura ya 11 25. Mwingine Mathayo 18 21 35. Haraka haraka. Vijana, Marko 11. Hakuna aliyefika, mimi nasoma. Anasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Bwana asifiwe. Naona hiyo Biblia inatuelekeza ya kwamba tunaposimama kusali na kuomba, tunapoomba, tunapokusanyika kufanya ibada, anasema sameheni watu makosa yao. Aliyekujeruhi, aliyekutukana, aliyekupiga ngumi ya jicho mpaka jicho imeng'oka, Mungu anasema samehe. Bwana asifiwe. Nanyi mkisamehe, Baba yenu wa mbinguni awatasamehe makosa yenu. Bwana asifiwe. Ili msimamapo na kusali, maombi yenu yapate kibali mbele za Mungu. Na sehemu nyingine inatuelekeza kwenye sadaka ya kwamba unapokuja kutoa sadaka madhabahuni, ukijua kwamba una neno baya juu ya ndugu yako, hiyo sadaka iweke chini kwanza. Nenda ukapatane na ndugu yako, ukishapatana naye njoo toa sadaka. Biblia inatuelekeza. Bwana asifiwe. Maanake Mungu anatuelekeza kwa habari ya masamaha ya kwamba tuko duniani tunakutana na vikwazo. Kuna mtu amekujeruhi, moyo wako inakupasa umsamehe ili Mungu naye akusamehe. Lakini pia maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. Kama utakuja kutubu mbele za Mungu, lakini wewe hujasamehe wale waliokutenda mabaya, huwezi kupata matokeo ya maombi yako. Twende uone jibu pale kwenye Mathayo. Ona jibu kwenye Mathayo. Kwenye Mathayo. Hakuna vijana wasomaji jamani hapa? 18:21. Mathayo 18:21. Mathayo 18:21. Mpaka 35. Leo tutasoma michache. Panasema hivi. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata saba, hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja aiwe talanta 10,000, naye alipokosa cha kumlipa, bwana wake aliamuru auzwe yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ili akafanyaje? Akalilipe deni. Mimi nimesoma mistari michache tu, lakini tunakusoma mpaka 35. Bwana asifiwe. Sasa tunaona hapa Petro anamwambia Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Je, hata mara saba? Lakini Yesu anamwambia, sikuambii saba, sikuambii mara saba, bali nakuambia saba mara 70 kwa siku.
Deni lako. Akasema hapana, itabidi uuzwe wewe na mke wako na watoto wako na nyumba yako na vitu ulivyo navyo ili deni lilipwe. Kapiga goti, kaanza kuomba msamaha. Alipoendelea kuomba msamaha, yule bwana akamsamehe, akamwacha. Sasa huyu ambaye amesamehewa naye akaondoka, akakutana na mtu ambaye anamdai na yeye, akamwambia, wewe nataka unilipe deni langu lote leo. Yule bwana naye akamwambia, naomba nisamehe, nami nitakulipa deni lako, naomba nihurumie, nivumilie, nitakulipa deni lako. Lakini yeye hakutaka kusikia. Biblia inasema akamkamata koo, akamwambia utalipa. Maana yake amekosa roho ya msamaha ndani yake. Biblia inasema yule bwana wa kwanza ambaye alikuwa anamdai huyu aliyesamehewa, aliposikia alikadhibika sana. Akaja akamwambia, je, mimi nilikusamehe deni lote, mbona haukuona vyema kumsamehe huyu? Biblia inasema akamkamata yule wa kwanza akampeleka kwa wachezaji mpaka